Ametujalia afya njema ya kukutana siku ya leo. Pili, napenda kuwakaribisha washiriki wote mliofika kuhudhuria semina hii muhimu itakayowahusisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata katika halmashauri yetu ya Nachingwea. Kwa nafasi ya kipekee, ninapenda kuwapongeza washiriki wote wa semina hii. Kwanza kwa kuteuliwa, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka na kuteuliwa kwenu, kwa hiyo hongereni sana. Najua kuteuliwa kwenu hakujatokana na upendeleo. Tume imekaa, imewapitia, imewafanyia vetting na imewateua kutokana na ujuzi, uwezo na uweledi mlionao katika kutekeleza majukumu muhimu ya kitaifa, likiwemo zoezi lililokuwa mbele yetu ya uboreshaji wa daftari, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi hili lililokuwa mbele yetu. Mafunzo haya muhimu yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yaani tunasema Voters Registration System VRS, pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji wa wapiga kura. Inatarajiwa kuwa baada ya mafunzo haya nyie mtapaswa kutoa mafunzo mlioyapata kwa uendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Ni matumaini yangu kuwa baadhi yenu mmewahi kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya tume, ikiwemo hii ya uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu huu tuliokuwa nao na mafunzo tutakayopatiwa, natarajia kazi hii mtaifanya kwa uweledi na ufanisi mkubwa, kwa bidii, kwa uzalendo na moyo wa kujituma, ili kufanikisha zoezi hili muhimu na nyeti la kitaifa. Vile vile ninawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwa kuwa linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini vile vile pia mawakala hawa husika watatumika kutambua wapiga kura wa maeneo hayo na kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawatatakiwa kuingilia utekelezaji wa majukumu yenu wakati wote wa uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Maelekezo zaidi na mawakala haya yatatolewa na wakufunzi wa semina hii, ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, ninatoa wito kwenu kuhakikisha kwanza mnapokea mafunzo haya vizuri, lakini vile vile mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika uboreshaji na kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ili muweze kufanya kazi kwa usahihi wakati zoezi hili litakapokuwa limeanza. Mtaangalia hapa, ndugu washiriki, jinsi tume ilivyowekeza. Imetumia gharama kubwa sana kufanya uwekezaji mkubwa wa hivi vifaa na teknolojia. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuvitunza ili viendelee kutumika katika maeneo mengine. Aidha, napenda kuhakikishia kwamba serikali wilayani hapa imedhamiria kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa muda wote wa zoezi hili, ili zoezi hili lifanyike kwa mafanikio makubwa na kwa ufanisi mkubwa. Ni muhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote wa uchaguzi. Vile vile ninawasihi tuwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na Tume Huru ya Uchaguzi. Na hapa tuwekane wazi, hili zoezi linasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo taarifa zozote, takwimu zozote lazima zipate kibali kutoka kwenye Tume Huru Ya Uchaguzi. Hakuna miongoni mwetu hapa mwenye mamlaka ya kutoa taarifa yoyote, kutoa takwimu zozote au data zozote kwa mtu yoyote bila kuwa na kibali cha Tume Huru ya Uchaguzi. Nadhani mtafundishwa, lakini hili naomba nilisisitize kwamba hili zoezi liko chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo tusipokee maelekezo wala miluzi sehemu zingine. Mluzi ni mmoja wa Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa ndugu zanguni, kwa maelezo haya machache ninawatakia mafunzo mema na utendaji mzuri wa zoezi hili muhimu lililo mbele yetu. Na sasa naomba nichukue fursa hii kutamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi hili lililo mbele yetu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.